Hey, bwana Calvin.
Yes, Bwana Gidi.
Niko salama sana. Ulikuwa busy kidogo na simu eh?
Kuna mtu alikuwa anapiga nikakata.
Oh, okay. Sasa bwana Calvin, umesema umekosana na kazini yako.
Yes. Tulikosana naye
Hebu ongea kwa sauti tafadhali.
ilikuwa last year mwezi wa 10.
Mlikosania nini kwa ufupi tu tafadhali?
Tukosana naye kwa sababu ya biashara.
Oh, kibiashara. Ilikuwaje? Nini ilitokea? Yaani what ilikuwa ni biashara gani? Nini ilitokea pale?
Nilikuwa namfanyia kazi, alikuwa ameniandika na ilikuwa dini duka ya Auto Paints. Sasa nilikuwa narauka pale nafungua, alafu baadaye nakuja tunauza hivyo. Sasa kuna siku short ya stock ilienda chini, but sasa ikakuja akashuku na akaona kama ilikuwa imepotea imeuzwa na kupata pesa. Sasa aligundua, sasa akaamua, kuna jamaa alikuwa amepata, alikuwa ameambiwa ati niliuza siku ya niliuza.
Okay.
Sasa vile alikuja akaniuliza, nikamwambia sasa tukakosania hapa, akasema
Akashuku ni kama labda wewe ndio umeuza ukachukua zile pesa. Okay, kwa hivyo ilikuwa ni duka ya rangi.
Ilikuwa duka ya rangi.
Oh, kwa hivyo kuanzia hiyo siku mpaka leo amzungumzi.
Hatuzungumzi.
Amuongee hata vizuri na alikufuta kazi pia.
Hakumfuta, but sasa niliona nimemkosea kwa kazi yangu, nikaamua tu mimi mwenyewe niliamua kutoka. Sasa
Oh, wewe ndio uliamua kutoka.
yaani nilifeel mbaya.
Kwa hivyo sasa unataka kumwomba msamaha.
Nilikuwa nataka kumuomba tu msamaha, aweze nisamehe hata kama hatuwezi saidia, lakini anisamehe tu.
Haya, shikilia hapo, nampigia simu sasa hivi eh. Haya basi. Jamaa kajiondoa mwenyewe. Ufanyika. Yes. Halo Bwana Ignatius.
Yes.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Naijua.
Kwa hivyo na unajua Patanisho?
Nini?
Patanisho.
Patanisho. Sijui.
Yaani unajua Radio Jambo na hujui Patanisho ndugu yangu Ignatius?
Nafanya kuisikia lakini huwa sisikii hiyo station.
Sana.
Huwa niko busy sana, huwa sisikii radio sana.
Oh, pale dukani eh. Sasa kuna huyu kazini yako ametutumia SMS hapa, anatuambia last year alikukosea sana. Na
Kazini yangu, hebu switch off the radio.
punguza sauti ya radio hapo. Kazini yako amesema alikukosea sana last year na anasema tumpatie nafasi akuombe msamaha.
Ati mimi alinikosea.
Yes.
Alafu anaomba msamaha.
Anataka kuomba msamaha.
Yupi huyo?
Si unamjua bwana Calvin?
Calvin. Oh, Kevin.
Oh, anaitwa Kevin kwa sababu hapa ameandika Calvin.
Oh.
Ni Kevin, tunamjua eh?
Namjua.
Ni kazini yako eh?
Ni my cousin.
Na nini ilitokea jamani ndugu yangu bwana Ignatius?
Unajua yeye nilikuwa nimemweka kwa duka kama kazini yangu, sasa alikuwa amesimamia duka. Lakini sasa yeye akafanya mchezo wa kuja kufungua usiku na kuuza. Mimi nimempatia ufunguo, yeye anakuja kitu kama saa 10 za usiku na gari ndogo na majua kali wenzake, rafiki zake. Alafu anaanza kuuza vitu vingine kwa duka. Sasa unapata, yani nimefeel that pain, alikuwa anauzanga usiku. Sasa yani kwa ufupi alikuwa anaiba.
Oh, ni kama alikuwa naiba na alikuwa anakuja saa 10 usiku wakati anajua watu wamelala.
Si ndio, yeye anatangulia. Sasa maaskari hawezi muuliza kwa sababu is part of the
The business.
yeah.
Oh, kwa hivyo anajua huyu si ni mwenye biashara ama manager.
Sasa hawezi muuliza chochote kwa sababu yeye anafanya kazi hapa. Sasa anarauka asubuhi, anarauka mapema, anakuja anauza, alafu tena baadaye kitu kama saa 1:30 anakuja anafungua kama kawaida.
Na wewe mwenyewe ulifanya uchunguzi ukagundua kwamba ni kweli alikuwa anafanya hivyo.
Alikuwa si hata mwenyewe nilimuuliza kwa sababu mwenye aliniambia mwenye si mimi ati nilimshika, lakini mwenye aliniambia nilipomuuliza alikuwa my landlord. Ndiye aliniambia hebu chunguza huyu jamaa.
Huyu kijana wako huyu.
Manaka alinipatia details vile huwa anakuja na gari fulani na hiyo gari naijua vizuri na rafiki yangu.
Mm. Mhm.
Sasa vile nilikuja tu hata sikufanya chochote, hata sikufanya investigation nyingine, nilijua tu ni ukweli.
Mm. Mm.
Mimi nikaja nikamuuliza asubuhi alipoingia, nikamwambia ulichukua hapa siku fulani na ukachukua ABCD, hebu niandikie, na akaandika.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kuandika hiyo invoice ikatoka karibu 5,000 na
Mm.
alafu kesho yake pia the very very day alikuwa amekuja hii asubuhi amechukua karibu kilia vitu za karibu za 8,000.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kuja nilipomuuliza yeye aliponiandikia yeye mwishowe akatoka tu, hata tu kuelewana chochote, sikuwa nimemgombeza yeye, akaenda zake.
Mhm. Mhm. Na akapotea akaenda zake.
Akaenda zake. Nikajaribu kumpigia kushika simu, nimejaribu kumsms hakurudi tena, hajaiongea na mimi tangu hiyo siku bila mimi kumwambia chochote.
Mm. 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 Na leo amejileta hapa Radio Jambo, yuko hapa kwa line. Bwana Calvin,
Yes, bwana Gidi.
umesikia vile ndugu yako ama kazini yako amejieleza?
Alafu kando na hiyo
Eh.
mwenyewe alienda, sikumfukuza.
Uh-huh. Mm.
Sasa akaenda ndio ni kama amecreate hiyo enmity.
Oh, ye mwenyewe hata kumfukuza hata kumgombanisha.
Sikumfukuza. Kwa hivyo sasa asiwe ati anaomba msamaha cha nini na hakuna mwenye alimfukuza.
Haya, wacha waongee basi.
Alienda, sikuwa nimemwambia chochote.
Bwana Kevin.
Yes.
Haya, zungumza basi, omba msamaha basi asikie.
Yes, Ignatius.
Ehe.
Mimi nimeamua kuleta patanisho ya jambo, nikwambie tu nilikosea sana, hata nilifeel your pain. Na nilikuwa nataka tu kama unaweza nisamehe, unisamehe tu, tuanze kuongea kama kawaida, hata kama tuwesaidiana, lakini tuweze tu ongea kama kawaida, hiyo mambo ishi.
Mimi Kevin, mimi sinanga shida na vitu kama hizo. Huwa sina shida na vitu kama hizo. Si wewe mwenyewe ndio ulijikosea, si mimi.
Najua, lakini
Kwa hivyo mimi sikuweka kwa akili. Sasa ni wewe uombe na Mungu wako msamaha. Mimi kwangu hakuna kabisa. Wewe uliamua eh?
unajua lazima, najua naomba, lakini lazima nikuombe msamaha, nijue kama umesamehe.
Yangu ilitoka bana. Wewe ni uombe kwa Mungu wako msamaha. Kwangu ilitoka kabisa. Huwa siwezi shika mambo kama hayo, kwa sababu nikishika mambo kama hayo hainisaidii kusonga mbele. Mi nafanya kazi kama kawaida. Si uliona ulipotoka, mimi naendelea na kazi tena. Nimefeel hiyo pain kwa sababu kumbe wewe ulikuwa unaniibia na sijui muda mrefu. Maaskari wamekuja kuniambia hata mchana, usiku na mchana, na mimi nimekukabidhi kila kitu. Sasa hiyo yote nikijiwekea anajiumiza roho. Sasa mimi nilikusamea the very very day ile ulivyoenda tu nikakusamea. Sasa wewe bwana, shughulika na maisha na usidhubutu kufanya hivyo mtu mwingine.
Umesikia Kelvin?
Nasikia.
Kumbe wewe
Najua saa hii wewe ni my competitor right now. Sasa wewe jaribu kuibia huyo. Saa hii wamefungua duka mahali, mi najua. Saa hii sasa jaribu kuibia huyo mtu uone hiyo pain.
Oh, alienda kwa mwingine kwa competitor anafanya kazi kule. Oh, ni Kelvin.
Yes.
Kwa hivyo bado unafanya.
Namdai karibu 150,000, sasa ndo wamefungua duka na yeye. Sasa they are my rivals, wako my competitors wangu.
Oh, kwa hivyo Kelvin unaendelea.
So your cousin akikufanyia kitu kama hiyo, ni afadhali umsamehe tu yaishe, afanye kazi zake.
Mm.
Yule ambao walikuwa wananiibia ndo wameenda wamefungua naye duka. Yule ambaye anamdai pesa mingi ndio wako na yeye saa hii, na ni majirani zangu kabisa, hata si mbali, ni kama 200 meters from me.
Eh. Eh.
Sasa mimi the best way nilimsamehe, na kama anaomba msamaha nimemsamehe.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ni yeye achape maisha yake vizuri.
Okay. Haya, bwana Ignatius tumekuelewa. Bwana Calvin. Oh, kwa hivyo tayari umefungua biashara ya rangi pia eh?
Yes, bwana Gidi. Yaani Fungwa la this year Januari.
Oh, okay. Kwa hivyo umesikia ushauri kutoka kwa kazini yako vile amekueleza?
Nasikia but Ngidi nata Ignatius.
Uh-huh.
Hello. Nataka kuambia vitu zingine nini? Ama kusema kweli hawa masoja alikudanganya vitu zingine. Kusema ati nilikujanga saa 10 ati nilikuwa nachukua mchana. That hiyo siku yenye walikuambia ilikuwa siku ya kwanza tu kukuja, but the rest ya
Haikuwa siku ya kwanza. Wewe ulikuwa unachukua vitu unaweka pale kwa kinyozi. Isa amekuja akaniambia mwenyewe live.
Okay.
Ushaona?
Bwana Calvin, eh?
Askari wameniambia ulikuwa ni mtindo wako kila Jumapili kukuja na Meja. Meja mwenyewe nimempa lift kutoka hapa mpaka Nairobi nikienda zangu nyumbani, ameniambia the whole story. So those people wenye unadhani wanakusaidia ni wale ambao wanakubomoa. Wale watu ambao ulikuwa unawapelekea vitu ndio wamekuja wenyewe personally wakaniambia ABC.
Okay, Bwana Kevin.
Yes.
Ulikuja kuomba msamaha. Kubali yaishe ndugu yangu. Si unaendelea na maisha yako?
Naendelea na maisha.
Omba msamaha, kubali yaishe. Maisha yako iendelee vyema, utoe hayo mambo yote ambayo yako bado yako yani rohoni. Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba huenda ulifanya vibaya. Na wewe pia umekubali ulifanya vibaya, si ndio?
Najua nafanya vibaya.
Kubali yaishe na mambo yaendelee. Kwa hivyo Bwana Ignatius ambaye ni kazi yako amekubali kwamba amekusamehe. Ni sawa, umeridhika?
Na nimerejea kwa hiyo.
Umeridhika eh?
Kwa sababu ndio mara ya kwanza kuongea naye kuanzia last year.
Kuanzia last year leo ndio mnaongea kupitia
Ndio tunaongea sasa.
Na ni mwenyewe, si mimi, nimempigia severally, unasikia?
Okay. Na kwa sababu ya muda, kwa sababu ya haya tunamaliza, na asante
Hata tufanye nini? Niko kazi, niko kazi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
sana Ignatius kwa kuongea. Bwana, inaonekana Ignatius ashakata simu. Bwana Calvin, kwa hivyo wewe sasa utaanza labda kumpigia
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
simu ili muweze kuzungumza hata zaidi eh? Hello?
Yes, hello.
Kwa hivyo unasema baada hapo utampigia simu ili muweze kuongea hata zaidi, ni sawa?
Na nitampigia simu sasa hivi.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema.